Nilipitia, pengine mlikuwa mshanizika, ama pengine mlikuwa mnatengeneza By election hapa Vihiga ya kuchagua seneta mpya.
Tulieni, tulieni.
Nataka kusema hivi kwamba shetani amenitafuta mara mbili. Shetani alinitafuta kwa ndege. Tulitoka hapa Kisumu tukafika pale Nairobi Wilson Airport. Wakati ndege ilikuwa inashuka ikaanguka na fujo sana pale kwa lami, na tukaona kifo inakuja, lakini vizuri yule mama ambayo ni pilot alisukuma hiyo ndege akaitoa kwa lami akaiweka kwa nyasi huko, na mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikakwama ndani ya matope, tukapona. Lakini nilikuwa niende hiyo siku, na nilikuwa nimetoka hapa jioni, nimewafanyia kazi, ninaenda Nairobi niende kwa Senate siku ambayo inafuata, na nikapata hiyo ajali. Alafu juzi nimekuwa hapa, nilikuwa nimeanzisha mpango wa kupatiana IDs kwa vijana wetu ambao hawana IDs kaunti ya Vihiga yote. Na siku hiyo nikaona nywele yangu ilikuwa imemea sana, nikasema niende Kisumu ninyolewe. Sasa kama nishanyolewa, nikatoka pale kwenda kwa mkahawa pale kuwa na mkutano na mmoja wa wafanyikazi wangu, na tunakunywa chai. Alafu wale vijana 17 wakanikujia, walikuwa wametumwa waniue, wakanichapa kinyama. Si muliona? Muliona mkuona? Nyinyi kama mulinichagua kama seneta wenyu, kama kiongozi wenyu, alafu mtu mahali anapanga anatuma vijana waniue, si huyo mtu ni shetani? Si huyo mtu ni shetani? Lakini leo nitasema ile nimeficha kwa moyo yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Masaibu yangu ilianza ile siku mzee Baba Raila Amolo Odinga alikufa, kwa sababu hiyo siku mzee Raila ilipatikana kwamba amekufa kule India, na mnajua mimi nimekuwa deputy party leader wa ODM, deputy party leader namba 1, kwa sababu nilichukua kiti ya Oparanya. Yule Simba Arati sijui alichukua kiti ya nani, Abdulswamad alichukua kiti ya Joho. Lakini kwa sababu sisi jamii ya Waluhya ndio tuko na watu wengi ndani ya ODM na kura mingi, hiyo kiti ya party leader baada ya Raila kutoka ilifaa ikuwe ya Godfrey Osotsi. Lakini Kasonga aliita mkutano pale State House usiku, kama huyu Sifuna hayuko. Sifuna alikuwa ameenda kuchukua mwili ya baba kule India. Sasa usiku yake jamaa wakakutana, wakapanga njama, wakasema Osotsi hatuwezi tukampatia hiyo kiti, Abdulswamad hatuwezi tukampatia, ati wapatie Oburu. Sasa wakaitisha mkutano asubuhi mapema, kama baba wako kwa ndege analetwa saa 12, wakasema ati wamepitisha Oburu ndiye atakuwa acting party leader. Na katiba ya chama inasema party leader kama hayuko, one of the deputies anakuwa party leader. Sasa hiyo mwenye hiyo maneno kwa hiyo mkutano, yule alipropose Oburu alikuwa ni Abdulswamad ambaye ni deputy party leader.